William Ruto, there are these three individuals I'm going to mention here. Actually, there are four. Four individuals. Haungewaguza kwa serikali yako. Wachana kwanza na Gachagua. Gachagua yule ni mzee. I'm talking about the young people. Haungeguza kwa serikali yako. Kwa vyovyote vile ungewa maintain both wenye wako kwa United Opposition na wenye wako kwa pande ile nyingine. Wewe ungewa maintain. Mtu wa kwanza, na hiyo ndio the political missteps you made. Huyu anaitwa Ndindi Nyoro. Mimi nakwambia ukweli, this guy is dismantling you squarely. Wale wamesoma wanasikiza huyu jamaa anaitwa Ndindi Nyoro, you can agree with me 100%. Mtu wa pili, Sifuna. Haungeguza Sifuna kwa vyovyote vile, hata kama angekuwa directly supporting you, ungemwacha akae na hiyo secretary general yake akiwa ndani ya ODM, ukiendelea kupanga maneno zingine. 3, Boni Khalwale. Huyo kijana kutoka Waingo. Huyo sijui ni mzee ama kijana, but ni kijana. What he does, anajiita bullfighter. Right time ikifika atakuonyesha. He knows how to speak, he knows how to talk to people. Khalwale. Na si mtu mwenye ameshinda akipatisha kukaa kwa serikali. So he understands the dynamics of being re-elected, being in government and campaigning for someone. I saw even the role he played campaigning for you 2022. 4, Jicho Pevu kutoka Mombasa. That gentleman hungemguza, lakini the bad lucky, hata ukiwaongelesha saa hii hakuna kurudi nyuma. Unajua wewe unafanya mess, ukimaliza ndio mimi nakuja kukuelezea. Hiyo ndio the mistake huwa inakuanga. Unajua mimi naona venye unaenda unaenda unaanguka kwa mtaro. Mimi ndio natoa hiyo clip sasa venye umeenda kwa mtaro. Hey, because you always say you are politically smart, very intelligent, wise. What happened? How did you end up losing this team? Sasa umeenda kutafuta watu wenye wanakudanganya. They can't help you recover or just access to second term. That's a reality. Sasa imagine these guys are going to unite in the Linda Mwananchi movement. They are going to be there. All of these guys I've mentioned. Na utaona it will be like a storm, a thunderstorm. Unajua hii timu si Raila. Hawa ni watu vijana wako more energetic, nchi kumepambazuka. People are wise, they can see. They know the country they want. So wait, you'll confirm. Mimi Andrew Ruche nimefanya research. Ukisikia nikisema nimefanya research ya kutosha. Wait, you'll confirm. William Ruto, unajua mimi ni mchanganuzi wa mambo ya kisiasa na huwa naona siasa yenye inakuja tukielekea mbele. As I'm speaking, I know you have a program, you have a plan ya kudivide Sifuna from Babu Owino, ama ya kuondoa Babu Owino from Sifuna using the close most friends whom at times they are working with. Number two, I know you have a program of dishing out money to go some individuals in the Linda Mwananchi arrangement.
one by one
I know you have sent moles to the United Opposition and to the Linda Mwananchi arrangement. There are people pretending to work with this team ili hali are sent people from your camp. Hii si ile miaka ya mbeleni ya kisiasa. Hii si ile miaka yenye watu kusubiri venye we umepanga. Hii si miaka ya kupangwa. Hizo vitu zote tushajua. Stop wasting time. Stop wasting resources. You are dealing with very, very brilliant, intelligent, wise individuals politically and even when they see you broad daylight. People are not ready to associate with dirty money. People are set. They mean you are a one-term president. They mean we have no room. People are counting days for you to leave office. I know you have discovered that the young men A team of young people hawako na wewe, wamekuja hapa nje, wanaendelea kuungana, wanaendelea kuungana, wanaendelea kuungana, wanaendelea kukuchekelea na huyo Oburu Odinga wako, huyo mzee, wanaendelea kukuchekelea na huyo msichana, huyo mwanamke huyu, this lady Wanga, wanakuchekelea na akili ya Junet Mohamed. You are headed nowhere with that team. Unaona siku hizi uongee mambo ya Musalia Mudavadi, uongee mambo ya Wetangula, because hawa watu Wanga, Oburu wanakupatia headache, wamekusumbua kwa akili. That is the kind of struggle you are undergoing. So let me be very clear. Two term is a story, is a theory, is an estimation. One term is real and it is inevitable. First time president going home in Africa, in Kenya, not serving two terms. A reality you can't erase. Mimi ni Ruche, nimefanya research. You just confirm. William Ruto, I'm back here again. And this one should be shared and you listen to it very keenly, and it is an important information I want to pass here. Kenyans, help me share this because Ruto lazima aelewe ni nini hii inazungumza kwa sasa. William Ruto, I don't know if you are seeing that there is a third force that is coming very, very strong, led by Honorable Senator Edwin Sifuna, the Secretary General of ODM. This man, I've taken time to listen to him. He understood Baba. He got Baba's teachings. I mean Raila's teachings. He knew how Odinga was playing politics. He studied Raila Odinga very well. Let me show you one example. Maybe you don't know. All the time when a crisis arose between the process or in between the process, Raila angekuja venye nyinyi mmekuja na 10 point agenda, Raila anakuja ana dismiss what you said all, then ana create a way forward. Then Raila anarudi kufanya consultations from the people. So Sifuna today called a presser. He consulted Kenyans, akapatia nafasi viongozi wakaongea, akasema tutapeana way forward. Immediately akalaunch the Linda Mwananchi movement. That is the way Odinga used to operate. Odinga could move from one county to another kuseek maoni, kusikiza people, ndio ikae the people drive an agenda. That is exactly what Sifuna has done. You understand? The only man you are working with, Oburu Odinga. I know Oburu understands zero. He is Raila Odinga's brother. Lakini even he used to survive under the mercy of Raila Odinga. He can be nominated if we can't get active elections. And that is the man you are telling us that he has a plan for ODM. That is a lie. Sifuna will beat you hands down. I'm telling you, any intelligent Kenyan, bright Kenyan with the future could settle and sit in Sifuna's desk. Angesikiza Sifuna anatupeleka wapi? Sifuna has bright, intelligent people. He has clean, observant, professional lawyers. Imagine, let me just highlight quick examples. Sifuna is here as a lawyer. Nyuma yake kuna jamaa bright, intelligent, wise called Babu Owino. Nyuma yake kuna James Orengo, a lawyer. Nyuma yake kuna Kibagendi. Nyuma yake kuna Hamis Kareb, kuna Osotsi, kuna Brian Weke, kuna yani young bright leaders. Raila Odinga angekuwa hai angesukuma hawa vijana because walielewa baba hakuraise vijana waoga, hakuraise Babu Owino mwoga, Akuraise Sifuna muoga, akuraise Endruche muoga, akuraise Kibagendi muoga. Sasa mnakuja kutisha nani? These guys can sit down na wapange Kenya. That's where the generation we are. Ruto, you are living in the past. You are living zile vitu mlikuwa mnapanga za zamani. Realize that the country has moved a step ahead. These young people watakupanga. Wewe sasa unashindwa kuelewa ni Matiang'i atakupanga, ni Gachagua atakupanga, ni Natembeya atakupanga, ni Kalonzo atakupanga, ni Martha Karua ama ni Sifuna atakupanga. Hiyo ndio michanganyiko. And this is how wise they are. Now kumbuka, they might combine that energy, those skills, that support to face you 2027. Eti unaponyokea wapi? Nyumbani ni lazima, because you failed yourself. You never trusted the Kikuyus. Utapelekwa nyumba. I'm not a Kikuyu, but I give true, genuine and researched information. Look at it, wait, you'll see.